Hii hapa nyingine tena. Movie inaanza, kuna mabinti wawili. Mkubwa anaitwa Idara na mdogo anaitwa Sofia. Sofia anamfuata Idara na anamwambia kwamba ana njaa sana, alafu mama wa kambo anayeishi naye hajampa chakula. Yaani mpaka sasa hivi hujala, kwani chakula hakipo? Sofia kaona hawezi kumwacha mdogo wake awe na njaa. Akaingia ndani akampa chakula. Muda sio mrefu, Edna ambaye ni mama wa kambo ambaye baba yao alimuoa baada ya mama yao kufariki, akatoka nje akamkuta Sofia yuko anakula. Ehe, nani kakupa chakula changu? Aliyowaambia mwingie jikoni kwangu ni nani? Vita ikawa kali pale. Idara akaamua kumtetea mdogo wake. Akamwambia bi mkubwa kwamba tumekuheshimu kwa muda mrefu sana, lakini wewe mwenyewe hujiheshimu. Siku zote unatutesa bila sababu ya msingi. Kuanzia leo mambo yanabadilika. Hapa ni kujisimamia tu. Bi mkubwa akataka kuwawashia mambo pale. Bahati nzuri mume wake ambaye ndiye baba wa hawa mabinti akaja. Ehe, nini kinaendelea hapa? Kuona mume wake amekuja, Edna akaamua kubadilisha story kabisa. Yaani hawa watoto wako kila siku ninawapenda kadri inavyowezekana, lakini sasa wanataka kuniua. Yaani nimekuta wananipangia mpango, waniwekee sumu kwenye chakula. Yaani wananichukia bila sababu ya msingi. Kusikia hivyo mzee aliwaka sana. Yaani nyinyi watoto mnataka kumuua mama yenu? Shida yenu ni nini? Lakini wote huo ulikuwa ni uongo tu. Idara na Sofia walijitahidi sana kujitetea lakini ilishindikana. Uvumilivu kawashinda. Wakaingia ndani, wakachukua mizigo yao, wakaamua kuondoka. Mateso yalikuwa yamezidi. Mzee alijaribu sana kuwazuia wasiondoke kwa sababu hawa ni watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Lakini Edna alimwambia kwamba achana nao, acha waende. Si unataka kuondoka? Wewe waache waende. Mimi nitakupa watoto wengine wazuri sana. Mzee kishingo upande hakuwa na namna, ikabidi tu akubali watoto wake waondoke, abaki na huyu mwanamke. Idara na Sofia walienda wakatafuta chumba cha kupanga, wakatandika godoro chini, maisha yakaanza. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Maisha hayakuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu kama unavyojua hela sio nyepesi. Idara alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Dubem. Akamwambia usijali, umeshaingia uswahilini, utayazoea tu maisha. Dubem akamwambia Idara kwamba ana rafiki yake ambaye anaweza kamwazima hela akaifanya kama mtaji ili angalau aanze biashara. Maanake bila hivyo maisha yatampiga vibaya mno. Idara akakubali. Kwa hiyo Dubem akampeleka mpaka kwa huyo mtu ambaye anataka amwazime hela. Mwamba anaitwa Emma. Huyu ni mpenzi wake Dubem. Dubem akaanza kumbembeleza Emma pale kwamba baby, huyu ni rafiki yangu yule nilikwambia, ana shida, msikilize basi. Jamaa naye ikabidi tu kulegea. Dubem akawapisha waongee, yeye akaondoka zake. Aya, jielezee mrembo, shida ni nini? Mimi nina shida na mtaji nianze biashara. Yaani ukinikopesha naira 5,000 tu utakuwa umenisaidia sana. Nitakuwa nafanya biashara ya kuuza karanga na ndani ya siku chache sana nitakurudishia hela yako. Sasa kumbe Emma na huyu anamtaka. Akamwambia mtoto, tulia, mambo madogo hayo. Si unajua kwamba mimi nakukubali, lakini wewe ukikubali kuwa na mimi nitakupa hata mara tatu ya hivyo. He, we kaka, si uko na rafiki yangu? Unataka na mimi unifanye nini? Basi tulia, nilikuwa nakujaribu tu. Mwamba akaingia ndani akaja na ile 5,000. Hata kama umekataa, hii hela mimi nakupa na ujue kwamba imetoka moyoni. Idara akachukua 5,000 yake akaondoka zake. Sasa kumbe kuna masela fulani wamekuwa wanamfuatilia Idara, yeye anawakwepa. Leo akiwa anarudi nyumbani hakutana nao njiani na hana pa kukimbilia. Ehe, tumekupata sasa. Ulijifanya unajua sana kukimbia eh. Wewe hata ukimbie, lazima tutakupata tu. Aya, kwanza tuombe msamaha kwa kutukimbia. Idara ilibidi awe mpole, akaanza kuomba msamaha pale. Mnisamehe jamani, sitarudia tena. Ehe, kwa hiyo vipi sasa? Utamu unatupa utupi? He, kwa kweli hiyo mimi haiwezekani. Nimeshaomba msamaha, kila mtu aendelee na biashara zake. Ah, unajifanya una kamdomo eh. Masela wakamrukia pale wakaanza kumchangamkia. Idara na yeye alivyokuwa chini, akaokota mchanga akawarushia kwenye macho. Aya, unataka kutuharibu macho eh? Idara akatoka mbio, huku nyuma masela wanamkimbiza. Kwa bahati nzuri alikimbia mpaka nyumbani na walikuwa hawajui anaishi wapi. Siku iliyofuata kama kawaida, Sofia anaamka asubuhi, inabidi aende shule. Alafu Idara inabidi ajiandae aende mtaani kuuza karanga. Sasa kumbe masela hawakuishia pale, walimtafuta Dubem ambaye ni rafiki yake Idara. Walijua kabisa kwamba huyu lazima anafahamu Idara anaishi wapi. Na ili kufanya mambo yawe rahisi, wakaamua kumlipa kabisa, ili mradi tu awapeleke mpaka anapoishi huyu mwanamke msumbufu. Dubem akaamua kumuuza rafiki yake. Haya bwana. Dubem naye hakufanya makosa, akawapeleka mpaka anapoishi Idara. Aya, Idara anaishi pale, alafu akaondoka zake, ili mradi tu asionekane mnafiki. Masela wakaenda na bahati nzuri wakampata Idara pale. Kifinyo kikaanza kama kawaida. Wewe ni mjanja eh?
Sasa leo utatueleza. Upande wa pili, Sofia akiwa anaenda shule akakutana na baba yake. Mzee alifurahi sana kwa sababu pamoja na kuwaacha waondoke, lakini bado alikuwa anawapenda sana. Ikabidi amwambie Sofia ampeleke mpaka wanapoishi, na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Wakifika nyumbani wanamkuta Idara yuko anafinywa na masela pale. Mzee aliwatoa mbio masela, kila mmoja akitafuta njia yake. Mwanangu, hawajakuumiza hawa? Vijana wa mtaani wana mambo ya ajabu sana. Idara akasema hawajamuumiza. Baba, umepajuaje hapa? Mzee akasema Sofia ndio amemleta, na alikuwa anawatafuta ili wapatie ada ya Sofia ya shule, lakini kwa mazingira aliyokuta nayo hawezi kukubali waendelee kukaa hapa. Kwa hiyo muda huo huo inabidi wafunge mizigo yao, safari ni ya kurudi nyumbani. Idara hakuwa na namna, ilibidi tu akubali. Baada ya kufika nyumbani, huku ndio moto uliwaka. Walimkuta Edna yuko busy anapaka makeup pale. Yaani umeamua kuniletea wahalifu humu ndani? Sasa kumbe huyu jamaa ambaye anaitwa Sylvester hana kazi, na wakati wote huo Edna ndo amekuwa analisha familia. Mwanamke akawaka, yaani wewe hela huna, alafu umewarudisha watoto wako humu ndani, unahisi ni nani atawahudumia? Maneno yalikuwa makali sana mpaka Sylvester pressure ikapanda. Idara alikuja mbio kumwangalia baba yake, lakini Edna wala hajali yeye. Akachukua vitu vyake akaondoka. Tangu siku hiyo Edna alibadilika sana, akaanza uhusiano na wanaume wengine kwa sababu tu wana hela, na hata alikuwa hajifichi, alikuwa anawaleta mpaka nyumbani kwake. Akamwambia mume wake kwamba kuanzia leo hata wasaidia chochote, kama wana njaa basi wenyewe wakatafuta chakula. Kwa sababu hiyo ilibidi Edna arudi mtaani kuuza karanga na popcorn, ili mradi tu apate hela ya kumlisha baba yake na mdogo wake. Leo akiwa mtaani anauza karanga, alipita sehemu moja akakuta kuna watu wanapiga picha. Akaingia hapo hapo ili mradi tu apate wateja. Akaja mwamba fulani kwa lengo la kununua karanga. Sasa kwenye harakati za kuuziana, jamaa akamshika mzigo kwa nyuma. Idara alimweka banzi la hatari. Vita ikaibuka pale. Idara alikuwa hataki mchezo kabisa kwenye kazi yake. Yule mama aliondoka na alikuwa hata hajampa hela. Huo ukawa ni ugomvi mwingine. Rafiki yake aliyobaki pale akamwambia kwamba huyu jamaa ameondoka, kumpata hapa itakuwa ngumu sana, labda urudi siku nyingine. Idara hakuwa na namna, ilibidi tu aondoke, lakini hela yake hajapewa. Siku iliyofuata Idara alirudi pale pale ili apewe hela yake. Muda sio mrefu yule mwamba akaja. Leo pia akaja amewaka. Yaani ulinipiga alafu unarudi tena? Lakini Idara hakutaka kusikia, yeye akasema anataka hela yake tu. Mwanamke mzuri unakasirika hivi, acha hizo. Hem, kwanza weka pause nikupige picha. Kuna mwamba alikuwa na kamera hapa akaanza kumtania Idara. Mwanzoni Idara alikuwa amekasirika sana, ila alivyoona picha meno yakamtoka akaanza kuweka mapozi pale. Jamaa akampiga picha mbili tatu, lakini pamoja na kupigwa picha bado hakusahau hela yake. Haya, nipeni hela yangu niondoke. Wakamlipa hela yake akaondoka. Baada ya siku mbili Idara alirudi kwa Emma, akamwambia hela yako ulionikopesha hii hapa nimeshaipata, kwa hiyo nimekuja kulipa deni. Emma alitaka kuikataa, na hiyo ni kwa sababu anataka mtafune, lakini Idara alimlazimisha mpaka kaichukua. Sasa kumbe yule jamaa aliyekuwa anampiga picha Idara anafanya kazi kwenye kampuni ya matangazo. Huwa wanatumia wanawake ambao ni mamodo kutangaza bidhaa za watu wengine. Alienda kaprinti zile picha alizompiga Idara akaja nazo ofisini kwao. Bosi wake akauliza kwamba huyu naye ni nani? Jamaa akasema kwamba huyu ni dada huaga anapita anatuuzia karanga. Jamaa akachukua zile picha akazibandika pale ukutani. Sasa kuna tajiri mmoja amekuwa anatafuta modo wa kutangaza bidhaa zake kwa muda mrefu sana. Kila mwanamke aliyeonyeshwa kwenye hii kampuni alimkataa. Anasema hafai kutangaza kazi zake. Muda sio mrefu akiangalia ukutani akaona picha ya Idara. Akasema huyu ndio nayemtaka. Muda wote nahangaika kumbe mtu mnaye hapa. Wakamwambia huyu hata sio modo, huyu ni muuza karanga. Mama akasema huyo huyo ndo nayemtaka. Upande wa pili Idara akaendelea na shughuli yake ya kuuza karanga mtaani. Yule tajiri aliendelea kupiga simu kila siku kwenye ile kampuni. Akawaambia kama hamuwezi kumpata huyo, basi niambieni mapema niende nikatafute kampuni nyingine, kwa sababu naona kazi imeanza kuwashinda. Bosi mwenye hii kampuni ilibidi awakoromee Fato ambaye ni mpiga picha pamoja na meneja wake. Akawaambia huyo muuza karanga asipopatikana basi tunapoteza mteja wa muda mrefu sana. Tukimpoteza huyo mteja basi nyinyi wote kazi hamna. Kwa hiyo maana yake lazima Idara apatikane. Ilibidi waingie mtaani kuanza kumtafuta Idara. Walizunguka huku na huku wanaulizia watu, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anamfahamu Idara. Upande huu Idara yeye wala hana habari, yuko zake bize anauza karanga. Akipata hela anapeleka nyumbani, anakula yeye, baba yake na mdogo wake. Wakati huo Edna wala hana muda nao, yeye yuko bize na starehe. Sasa leo Fato alikuwa amekuja kuosha gari, na aliyekuwa anamuoshea gari ni mmoja kati ya wale masela ambao huwa wanamfuatilia sana Idara. Muda sio mrefu meneja wake akampigia simu, vipi umeshampata huyo muuza karanga? Jamaa akasema imekuwa ngumu kidogo, nimeshaulizia kila sehemu lakini hakuna anayemjua. Wakakubaliana kuendelea kutafuta. Sasa baada ya kumaliza kuongea na simu, kamzee Mwala akamuuliza, unamzungumzia muuza karanga gani? Isije ikawa ni huyu nayemjua.
Mwamba ikabidi amuonyeshe picha. Ehe, ndo huyu huyu, unamfahamu. Muda sio mrefu yule msela mwingine naye akaja. Akamwambia huyu unamfahamu na naweza kukupeleka mpaka anapoishi, lakini ndo hivyo inabidi ujipapase. Jamaa akamwambia atawapa buku 2. Masela wakakubali kwamba watampeleka. Walimpeleka mpaka pale alipokuwa amepanga, bila kujua kwamba Idara alishahama hapa, akarudi nyumbani kwao. Fato akaanza kuona wababaishaji hawa, lakini wakamwambia usijali. Ikabidi wawapeleke kwa Dubem ambaye ni rafiki yake Idara. Akamwambia nyie si wajui, msije mkawa watu wabaya. Hapana dada, sisi si watu wabaya, sisi ni watu wazuri tu na tunamtafuta Idara ili tumpe kazi. Kusikia ni kazi, akasema hakuna shida, nitawapeleka mpaka anakoishi. Upande huu bi mkubwa amewaka, anamwambia Sylvester kwamba amechoka kuwatumikia humu ndani, yaani kazi yake ni kuwapikia wao wale tu. Alivyoolewa hakujua kama anakuja kuteseka namna hii, kwa hiyo anatoka aende akaenjoy maisha huko. Sasa alivyoondoka kina Fatondo wakaingia, wakamwambia mzee, samahani sana, tumeelekezwa kwamba Idara ndo anaishi hapa na wewe ndo baba yake. Tunamtafuta Idara ili tumpe kazi na tutamlipa hela nzuri sana. Kusikia hela, mzee akasema karibuni sana, hapa mmefika. Lakini Idara hayupo, bado hajatoka kwenye biashara yake. Kwa hiyo kama mtaweza kumsubiri sawa. Wakakubali kwamba watamsubiri. Walikaa ndani mpaka usiku, Idara ndo akarudi. Idara alivyowaona aliwakumbuka, akashangaa hawa watu wanataka nini nyumbani. Ilibidi aulize nini kinaendelea hapa. Mzee wake akamwambia kwamba hawa watu wanataka kupe kazi, alafu watakulipa hela nyingi sana. Idara akakaa chini pale, wakaanza kumuelezea mpango wote. Na kwa sababu ni kazi, Idara hakulemba, akakubali moja kwa moja. Siku iliyofuata walimchukua wakampeleka saluni, wakampiga nywele moja ya maana ya kurusha mgongoni, halafu wakamnunulia na nguo mpya. Hiyo yote ni ili aende akakutana na yule bosi anayemtaka. Yule tajiri wala hakuwa na maneno mengi, akamwambia kwamba wamemchagua ili atangaze bidhaa zao na mkataba wake utakuwa ni wa miaka 2, na huo ni mkataba wa kuanzia tu. Kwenye huo mkataba watampeleka Roma pamoja na Paris, na huko kote ni kwa ajili ya kwenda kufanya matangazo. Kusikia atapelekwa Rome na Paris, Idara na baba yake macho yaliwatoka. Na sio hivyo tu, kwenye huo mkataba wake atalipwa milioni 40 pamoja na kupewa nyumba na gari. Mzee kusikia hivyo akaona kama yeye anasahaulika vile. Wakamwambia usijali mzee, wewe kama meneja wake tutakupa milioni 15. Baada ya hapo mambo hayakuchelewa. Ndani ya siku 2 walimpeleka kumkabidhi nyumba yake mpya kabisa. Jumba lilikuwa kali kwelikweli na nje kulikuwa na gari ambayo atakuwa anaitumia. Sasa kama wanavyosemaga kwamba tajiri hana adui, leo baba yake Idara na yule mke wake walikuja. Edna akasema kwamba amekuja kuomba msamaha kwa yale yote aliyomfanyia. Haikuwa ni mimi mwanangu, ni shetani alinipitia. Idara alikasirika sana, bado machungu yote anayakumbuka. Akamwambia kuanzia leo hataki kumuona huku, na siku akikanyaga hapa atamuitia polisi. Baada ya hapo akawatoa nje. Pamoja na kufukuzwa, bi mkubwa hukata tamaa. Leo alirudi peke yake, akapiga magoti akaanza kulia pale kwamba haya yanazungumzika, ni kweli nilifanya mabaya lakini tayari nimeshajifunza. Sasa bwana meneja alikuwepo pale, akamwambia msamehe tu, kuna wakati watu wanatufanyia mabaya ili tujifunze. Idara naye hakuwa na roho mbaya kiasi hicho, aliamua tu kumsamehe mama yake ili maisha yaendelee. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana. Sasa kwenye comments utaniambia vipi, ungekuwa wewe bi mkubwa unamsamehe hapa au aendelee na maisha yake? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.